Katika uwanja wa New Amaan Complex. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano, leta maneno, Ali Kamwe.
Zanzibar ni nyumbani kwa Young Africans, ni nyumbani kwetu na limekuwa kimbilio letu mara zote. Naamini siku ya Jumamosi inshallah uwanja utatapika, utafurika watu wengi, kwa sababu ni nadra sana kushuhudia mechi ya Champions League ikipigwa hapa. Kwa naamini hakuna Mzanzibari ambaye hatamani awe ameketi kwenye kiti akausikia ule wimbo wa CAF Champions League ukiwa unapigwa alafu timu zinatoka. Kuna raha yake, kuna raha fulani unaipata pale. Kwa naamini kabisa inshallah mashindano makubwa Afrika ni CAF Champions League kwa level ya vilabu. Hakuna mfananisho wake. Ndio mashindano makubwa, mashindano bora kabisa. Kama timu yako haichezi hayo mashindano, wewe na hiyo timu nyie wote ni panyarodi. Yaani hilo sio jambo la kukwepa. Kama hamchezi wewe na hiyo timu wote panyarodi. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuwaambia wanayanga wanatakiwa wajivunie sana na kuipenda sana timu yao, kwa sababu inacheza michuano mikubwa ambako timu ndogo haziwezi kuja. Kwa Champions League ikipigwa hapa Zanzibar, kama kuna mwana Yanga yupo hapa Zanzibar akashindwa kuja hapa, huyo mwana Yanga anaikosea sana timu yake.
Ni Ali Kamwe, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano.
Umepigaje hapo?
Hapo hapo uliposikia ndo nimepiga hapo hapo akizungumza kuhusiana na mechi yao ya Jumamosi. Yanga ni kama vile wametaka kubadilisha upepo kulingana na mechi yenyewe inaonekana kama ni nyepesi sana kwa upande wao, ndio maana wameamua sasa kwenda kuwapa raha wakazi wa Zanzibar ili wamiminike kwa wingi. Pengine Dar es Salaam uwanja usingejaa.
Yeah, mechi sio nyepesi, tusiwa disrespect sana CBE. Of course mechi ya kwanza kulikuwa kuna excuses za wao kuchoka. Obvious. Gamondi ukimuuliza aweza akakwambia hii mechi ni nyepesi. Alicheza na CBE na walimpatia test of game, lakini walipoteza nafasi nyingi. Maybe mechi ilikuwa inaweza ikamaliziwa kule. So mechi ya pili CBE hawana cha kupoteza, wanajua kabisa kila kitu kiko against wao. Kwa hiyo watakuja angalau wajaribu kutafuta kitu, maybe kupunguza idadi ya magoli ambayo wanaweza akafungwa, kwa sababu Yanga hawezi aka afford kupoteza huu mchezo. Yani always nasema akipoteza hii mechi inaweza ikachange msimu wao. Yani tunaona kila kitu kiko sawa, lakini wakipoteza huu mchezo msimu wote wa Yanga unaweza ukabadilika. Kwa hiyo wachezaji wanajua hivyo, kocha anajua. Is a tough game, very very tough game.
Ni tough game.
Yeah, it's a tough game kwa sababu CBE uwezo ukasema ni mechi nyepesi na ilikuwa ni margin tu ya goli moja. Mechi ya pili hujui ni nini ambacho wanaweza wakaja kukifanya. Wanaweza wakaja na idea nyingine na maybe wakipata goli na wenyewe wanaweza wakaamua wakaze. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba ni mechi nyepesi.
Na Dickson, kama utakumbuka, pengine kinachoweza kuongezea ugumu wa hii mechi kwa Young Africans sio bora ama maandalizi wanayokuja nayo CBE. Pressure ya matarajio ya wao wenyewe Young Africans inawezekana ikaongeza maradufu ugumu wa mechi. Wametoka kushinda mechi ya away 1-0, lakini ukiangalia kwa mashabiki wengi wa Young Africa walikuwa na dissatisfaction, hawana ridhiko la matokeo.
Lakini si ilikuwa inajulikana shida ni nini?
Wameshinda away, wameshinda away, lakini mwisho wa siku
Kilichokuwa kinajulikana shida ni nini?
hakuna excuse unaweza kumpatia mshabiki anashuhudia striker anasimama 1v1 na goalkeeper afunge magoli.
Eti kwamba wamechoka, anakosa afu mwambie
Kama amechoka basi asingekuwa kwenye hiyo nafasi ya kuweza kuscore.
Ali Kamwe anasema nani huyu Mpumelelo, kama mwalimu atamwanzisha basi atafunga hat-trick.
Sasa hayo ndio matarajio yanaongeza ugumu wa mechi ambao kwa upande wa pili kwa CBE inawezekana kwao ikawa ni kama uwene. Unajua ukienda kwenye mechi hakuna expectation yoyote dhidi yako, ni swala la kwenda kutibua shughuli na kuangalia nini unachoweza kukipata.
Afu swala lingine la kwamba wao wako kwenye CAF ndio mashindano ambayo ni makubwa. Kuna timu ziko kwenye CAF ambazo Simba akiingia ni strong kuzizidi hizo timu. Kuna RS Berkane yuko kwenye Confederation Cup, akija huku kwenye CAF Champions League.
Hiyo haijalishi ameshindwa qualify kwao huko.
Yeah, ndio maana nakwambia kwa mfano kwenye UEFA Champions League kuna Bologna, sijui kuna Stade Brest, sijui kuna au Aston Villa Young Boys. Those teams zipo kwa ajili tu ya kukamilisha zile nafasi za mabingwa. Haimaanishi kwamba timu ambazo ziko kwenye Confederation Cup sio bora na timu ambazo ziko kwenye CAF Champions League ndio bora zenyewe. Kwa sababu naamini Simba kuna timu nyingi ziko huko kwenye CAF Champions League. Akija anaziadhibu tu na ni kubwa kuzizidi.
Mi naweza nikaungana naye kwa sehemu hii kwamba inawezekana ni vilabu bora na ndio maana ni mashindano ya vilabu ambavyo vimefanya vyema, lakini shindano kubwa zaidi ukweli utabakia kwamba ni CAF.
Champions League, yeah.
Champions League. Ligi ya mabingwa barani Afrika inabakia kwa shindano kubwa.
Of course, lakini swala la kwamba timu fulani haipo ndio ione ni unaisema ni Panyarodi. I don't think kama ina make sense.
Anaisema nani Panyarodi hapa? Anamsema nani unafikiri wewe?
Panyarodi labda Azam, Asia wako.
Tutakuja kumsikia mchezaji wa CBE ambao wameshafika kimya kimya visiwani Zanzibar.
Yeah.
Kama nilivyoahidi kidogo tu kile ambacho anakisema na mlichokisema kinaakisi nini kuelekea katika mechi ya Jumamosi.
In football, there are a lot of surprises and anything is possible in football. And if you look at the scoreline, it's possible we are part of the game. We are not totally out. So we are very confident we can turn things around and come out victorious. There are a lot of surprises in football, and we all know Yanga is one of the best clubs in Africa. But we are here to win and qualify to the next stage. So I think we can turn things around.
Mmemsikia anasema wapo hapa kwa sababu gani?
Yeah.
Ngoja kupindua meza.
Table turns.
Litawezekana hilo?
Yeah. Na, of course kuna surprises.
Wewe bwana wewe.
Kwa nini?
Surprise waifanye kwa Yanga pale New Amaan Complex pale Zanzibar.
Eh? Mimi sikutegemea Jwaneng Galaxy anaweza akawafanyia surprise Simba ikatokea kweli.
Simba.
Sasa kwa nini, yani kwa nini shindikane?
We bwana we bwana we bwana. Unajua kuna vitu vingine
Unasikia amekuwa very professional, amewapatia credit Yanga ni moja ya timu bora Afrika, lakini kwenye football anything can happen. Amezungumza hivyo na wote hapa tunajua.
yani itakuwa ni maajabu.
Of course, na nilikwambia Yanga ikitolewa itakuwa ni story kubwa.
Yani itakuwa ni maajabu. Sio story, ni maajabu.
Ya, na itakuwa ni moja kati ya stori nzuri sana, na mara nyingi tunasema sisi by watchers au bystanders, sisi
Yanga hii
Tunapenda underdog story
yes, tunapenda kushuhudia vilabu vidogo vikitikisa kidogo muhimili ama vile vilabu vikubwa. Kwa hiyo hata wao wanajua hilo sio jambo jepesi, lakini wapo hapa kwa ajili ya
ya kujaribu, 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 kujaribu.
ya kupindua meza. Haya, sasa CBE pindueni meza Jumamosi basi tuone.
Wanajaribu.
kwa maslahi mapana ya nchi hiyo kauli ishindwe.
Mimi nasema haiwezekani. Yaani binafsi haiwezekani.
Mimi nitapenda akipindua meza.
Haiwezekani.
For real. Mimi napenda underdog story.
Haiwezekani.
Yaani kwa mfano sasa hivi kwenye
Yani unapenda Young Africa watoke?
Wewe acha mambo yako wewe.
Yanga Africa timu kubwa.
Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, akiwa visiwani Zanzibar tayari katika maandalizi ya kuelekea mchezo wao wa marudiano dhidi ya CBE kutoka huko Ethiopia, ambao Yanga wana advantage kubwa kunako huo mchezo kwa sababu tayari wana bao moja mkononi ambalo walipata katika ardhi ya ugenini. Hivyo Young Africans wapo tayari visiwani Zanzibar kuhakikisha kwamba wanaenda kujipanga vyema kuelekea mchezo wa weekend hii siku ya Jumamosi. Alikamwe amezungumza na kusema kwamba Zanzibar kwao ni kama nyumbani kwa upande wa Young Africans, hivyo wamejipanga vyema kuelekea mchezo wa marudiano na mambo yatakuwa mazuri kwa upande wao. Na hivyo leo kulikuwa kuna tukio ambalo analifanya yeye mwenyewe kama afisa habari wa Young Africans akiuza tiketi mwenyewe akiwa katika uwanja wa Amani ambao ndio uwanja utatumika katika huo mchezo wa marudiano dhidi ya CBE. Lakini kwa upande pia wa mchezaji kutoka CBE ambao tayari na wao wamekwisha kuwasili huko visiwani Zanzibar, ameweza kuzungumza na kuweka wazi nini hasa kinaendelea kwa upande wao, na amesema kwamba ni kweli Yanga ni timu nzuri, anaweka amekubaliana na kiwango chao ambacho wamekionyesha, lakini kuna surprise ambazo zinaweza kutokea, matokeo yakawa tofauti na watu wengi ambavyo wanaweza kuyatarajia. Tunawaambia, tunafahamu ya kwamba Yanga kitu ambacho wanakihitaji kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanaenda hatua makundi kwa kishindo, kuhakikisha kwamba wanafunga magoli mengi kunako huo mchezo, lakini tayari wakiwa na advantage wa bao jingine hilo kwa upande wao. Lakini CBE wameweka wazi kuna muda mpira una matokeo ya kushangaza, hivyo kuna surprise yoyote inaweza kutokea na matokeo yakawa tofauti na watu wengi ambavyo wanaweza kuyatarajia. Tujuze maoni yako katika hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.